Mwanamuziki Madiba Da Classic ameshare ujumbe mzito kwenye page yake ya Instagram baada ya kufuta posti zote ambazo zilizokuwa kwenye page yake hiyo ya Instagram na kushare picha hii na kuiambatanisha na ujumbe huo mzito ambao ameuandika katika lugha ya Kirundi, ambapo nitakusomea katika lugha ya Kiswahili. Na ujumbe huo umewaachia maswali mashabiki wa burudani na kutaka kufahamu amemaanisha kitu gani, anataka kuachana na masuala ya muziki au ameshare picha hii na kuandika, je, tuachie kina nani? Mbona kama vimetuchosha? Je, tuachie nani? Mbona kama hatushukuriwi hata? Au tuache sote ili tusije kuwarisisha watoto wetu vilivyotushinda? Je, kuna mwingine ambaye ni muhusika kama sio sisi? Mbona tunatumika usiku na mchana ili kuipeperusha bendera ya nchi yetu nje na tumeshaingiliwa na waliotoka nje? Ni kama hayatuhusu ila sote yanatuhusu. Nasi pale ya kupendana tunachukiana siku zote, tumekalia kuwa na ugomvi. Je, yanatupendeza au yanaturudisha nyuma? Ni kwa nini hatupendani? Eti hakuna anayeweza kupenda Muha apende na Mukaza. Hii Muha ni watu ambao wanaishi maeneo ya huko Musaga, Kanyosha, ndio watu wa Muha. Alafu watu wa Mukaza ni watu ambao wanaishi Buyenzi, Bwiza, Nyakabiga, ndio watu wa Mukaza. Eti anaeleza kwamba haiwezekani uweze kupenda watu wa Muha na watu wa Mukaza at the same time. Akawa ameendelea na kusema umoja ndio maendeleo, mbona yametushinda, acha tuachane nayo, si ndio? Na kuendelea na kumalizia na kusema tumechoshwa na kutumikia wasiotushukuru, tunasikitishwa na kukatishwa tamaa na ambao wangelitusapoti. Hicho ndicho alichokishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, kikiwa kimewaachia maswali watu mbalimbali kutaka kufahamu amemaanisha nini mwanamuziki Madiba Da Classic. Anataka kuachana na muziki, kakatishwa tamaa au hasapotiwi kama alivyokuwa anategemea kwamba atasapotiwa na watu ambao wanafuatilia muziki wake. Ni maswali mbalimbali ambayo sasa hivi watu wanajiuliza kutokana na hiki ambacho alichokishare mwanamuziki Madiba Da Classic. Na vile vile kuna wale ambao wanajieleza labda jamaa atakuwa kakatishwa tamaa, na kuna wale ambao wanasema labda anatengeneza attention, kwa maana unafahamu it's been a long time jamaa hajaachia kazi mpya, labda anatengeneza attention ili aweze kuachia kazi mpya na watu wameanza kumzungumzia. We never know, labda jamaa atakuwa ana mengi ambayo atazungumza huko mbeleni. Let's wait for that. Na vile vile utueleze umepokea vipi hiki ambacho Madiba alichokieleza, na utueleze hapo kwenye sehemu ya comments. Vile vile usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.